Hiki ni kipindi cha kwanza ndani ya miaka 5 baada ya kuingia katika nafasi hii. Nilijipanga kuanzisha shule ya sekondari kwa sababu tunayo sekondari moja. Na baada ya hapo nilishirikisha wananchi, na bahati nzuri mwitikio umekuwepo, hamasa imekuwepo, wananchi wamechanga pesa. Tayari wameshakusanya tripu kama wamefikisha site tripu 30 za mchanga na tripu 30 za mawe. Kwa hiyo kwa sasa hivi kasi tulionayo ni nzuri, na nimejaribu kuomba sehemu zingine. Nimeomba Nyansaho Foundation, amekubali kutusaidia mifuko ya simenti, na hii itatusaidia kuweza kukamilisha majengo manne ambayo tumepanga kwamba tuyafanyie kazi kwa sasa hivi, kwa sababu hatuwezi kujenga majengo mengi sana. Lakini pia kwa upande wa TANAPA kupitia mpango Jirani Mwema, nimeomba watusaidie tupate nyumba ya twin one kwa ajili ya staff, lakini pia tuweze kupata jengo la maabara, na tayari tulishaandika barua. Lakini niwaombe pia wadau wengine watakaowiwa kuweza kutusaidia ili tuweze kukamilisha shule yetu na kupunguza safari ndefu ambao wanafunzi wanatembea. Kwa sasa hivi wanafunzi wanaosoma day wanatembea kilomita 8 kwenda 8 kurudi, kwa hiyo ni kilomita 16 ambazo naona kwamba zinawafanya wachoke na wengine kufikia kuacha shule.
Kumbuka kwamba kata tuna sekondari moja ambayo ni shule ya sekondari Machochwe, lakini pia tumeona umuhimu mkubwa sana na umetusukuma kuanzisha shule mpya sekondari. Lakini pia kwa hatua tulizonazo mpaka mwanzo na hata sasa tumefikia hatua ya kuweka msingi, madarasa 4 na ofisi 2 za walimu, na hatimaye sasa kuendelea na ujenzi kwa michango yetu ambayo ni michango ya wananchi. Hivyo tumeweza kupata milioni 3 awamu ya kwanza ambayo ni michango ya wananchi, na imetusukuma kufikia hatua ya kuweza kuomba misaada baada ya hapo ili itusaidie kutoka hali ya mwanzo huo ambao ni mwanzo mgumu, lakini hatima yake tutafika tukiwa na ushirikiano wa wananchi na serikali yetu.
Tumeamua kuanzisha shule mpya ya sekondari Machochwe. Hii ni baada ya kuona kwamba watoto wanapata adha kubwa ya kutembea zaidi ya kilomita 16 kwenda na kurudi, lakini pia na kuwa na watoto wengi kiasi ambacho pia mwalimu hawezi kuwamudu katika chumba kimoja cha darasa. Hivyo sasa tumejitolea kijiji kimoja kujenga sekondari kwa nguvu yetu. Hivyo basi tunaomba serikali na wadau wengine wa maendeleo watushike mkono ili tuweze kukamilisha shule kwa muda muafaka. Lakini pia matarajio yetu, endapo tutafanikiwa kujenga shule, tutakuwa tumepunguza adha ya watoto kutembea kilomita nyingi kwenda kutafuta masomo, lakini pia watoto wataongeza ufaulu kwa maana ya taaluma itaongezeka.